Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, medali ya juu kabisa ya ulinzi wa amani kutolewa kwa mlinda amani Chancy Chitete kutoka Malawi. Ali Khamis Omary, mlinda amani kutoka Tanzania aliyeokolewa na Chitete, afunguka. Na leo ikiwa ni Ijumaa, tunaelekea BAKITA nchini Tanzania kwa neno la wiki. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Mei 24 mwaka 2019. Karibu. Hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, kumefanyika maadhimisho ya siku ya walinda amani duniani ikienda sambamba na utoaji wa nishani kwa walinda amani waliopoteza maisha wakihudumu kwenye sehemu ya mizozo. Amina Hassan na maelezo zaidi.
Tukio hilo limeongozwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambapo kwanza ameweka shada la maua kukumbuka walinda amani wote waliopoteza maisha tangu kuanza kwa ulinzi wa amani wa umoja huo mwaka 1948. Kisha akakabidhi medali ya ujasiri wa kipekee ya Captain Mbaye Diagne kwa familia ya mlinda amani kutoka Malawi Chancy Chitete, ambaye aliuawa wakati wa operesheni dhidi ya waasi wa Allied Democratic Forces ADF huko Kivu Kaskazini, ambapo alimwokoa askari kutoka Tanzania. Akizungumzia Chitete, katibu mkuu amesema kwamba
We pay tribute to Private Chancy Chitete, a Malawian who served in the Democratic Republic and died trying to Private Chancy Chitete, a Malawian who served in the Democratic Republic of Congo and died trying to save the life of a fellow peacekeeper.
Tunatoa heshima zetu kwa Chancy Chitete, mlinda amani raia wa Malawi ambaye wakati akihudumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC alifariki dunia wakati akijaribu kuokoa maisha ya mlinda amani mwenzake.
hivyo amesema kwamba
UN peacekeeping is a vital
Ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa ni uwekezaji muhimu katika amani na usalama duniani.
but it requires strong international That is why we launched the Action for Peacekeeping Initiative, which aims to make our mission stronger, safer, and fit for Millions involved in protecting situations around the world, peacekeeping is a necessity and a hope.
Hata hivyo, unahitaji ahadi thabiti ya kimataifa, na ndiyo maana tumezindua hatua kwa ajili ya ulinzi wa amani, mpango ambao unalenga kufanya ujumbe wa ulinzi wa amani kuwa thabiti, salama na uendane na mazingira siku zijazo.
Let's work together to make peacekeeping more effective in protecting people and advancing peace.
Luteni Daudi Makamba, kamanda wa kikosi cha sita cha vikosi maalum, ni miongoni mwa waliokuwepo wakati wa shambulio hilo la tarehe 14 mwezi Novemba, akiwa kiongozi wa kikosi maalum, ambapo amesema kilichotokea.
Kweli tulipofika maeneo ya Kididiwe tulikutana na adui, tuliweza kumpiga na kumnyong'onyesha kabisa. Katika mapigano hayo makali niliweza kupoteza askari wangu mmoja, na askari wangu mwingine alipigwa risasi ya mguu na mimi mwenyewe nilipigwa risasi ya bega.
Na je, kwa tukio hilo amejifunza nini?
Nimejifunza katika uwanja wa medani, nidhamu, ushirikiano na umoja ni kitu cha muhimu sana.
Koplo Ali Khamis Omary ni mlinda amani Mtanzania aliyeokolewa na mlinda amani marehemu Chancy Chitete kutoka Malawi, ambapo akihojiwa na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini DaresSalaam hii leo, ameelezea kusikitishwa na kifo cha mwenzake na anaanza kwa kuelezea tukio lilivyotokea.
Kweli tulipokea jukumu la kwenda kutekeleza jukumu kwenye kambi ya Naru ilikuwepo Kididiwe. Tulipewa jukumu, katika jukumu tuliopewa tulikuwa na askari wa Malawi. Kweli tulikwenda katika jukumu. Sasa katika jukumu yalitokea mapigano makali. Baada ya kutokea mapigano makali, tukawa nipo sehemu nikapigwa risasi ya mguu. Baada ya kupigwa risasi ya mguu, na shukuru nilikuwa karibu na Private Chitete, kweli akanifunga mguu. Baada ya kunifunga bendeji mguuni, tukiwa tunaendelea na mapambano, baada ya muda nikamkuta mwenzangu naye akiwa amefariki.
Alipigwa risasi naye na waasi.
Yeah. Alipigwa risasi na waasi na ndio maana akafariki.
Kama mazingira yalikuwaje mpaka haya yote yanatokea? Labda unaweza ukawaelezea watu wanaokusikiliza sasa hivi kwamba mlikuwa mnafanya kazi kwenye mazingira yapi ambayo yani yalipelekea hatari kubwa hii.
Nikizungumzia mazingira, nadhani mazingira ya nchini DRC Congo yanajulikana ni mazingira ya misitu minene. Sasa kutokana na mazingira ya misitu ndio ilipelekea kutokea mambo kama hayo.
Na pole sana kwa kumpoteza afande mwenzako, afande Chitete. Labda tueleze kidogo tu kwamba umepokeaje hiyo hali, yani wewe kama mlinda amani.
Kikweli nimejisikia vibaya sana kwa sababu yule ni mlinda amani mwenzangu ambaye tulikuwa tunashiriki naye majukumu, na sikupenda itokee hivyo, ila Mungu ndo amependa itokee hivyo, namuombea sana kwa Mungu.
Na labda nikuulize tu pia kwamba baada ya hayo kutokea, labda umepokeaje shughuli za ulinzi wa amani? Unaona kwamba bado ina umuhimu kwa mtizamo wako?
Kwa mtizamo wangu bado una muhimu kwa sababu matatizo bado yapo na jukumu na dhumuni la ulinzi wa amani ni kuokoa watu, basi lina sababu ya kuendelea kuwepo.
Na punde tutajifunza Kiswahili. Leo tunabisha hodi BAKITA nchini Tanzania. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Nchini Tanzania, mashirika ya Umoja wa Mataifa kupitia mpango wa pamoja wa Kigoma KJP yamekuwa yakitekeleza miradi mbalimbali ili kusaidia kusongesha maendeleo ya mkoa huo ambao kwa miaka kadhaa umekuwa ukipokea wakimbizi kutoka nchi jirani. Miongoni mwa miradi ya hivi karibuni zaidi ni ule wa kuwezesha wafugaji wa nyuki katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma kutumia mbinu bora za ufugaji nyuki ili kusaidia kuongeza kipato na kulinda mazingira. Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO nchini Tanzania hivi karibuni liliendesha mafunzo si tu kwa wafugaji wa nyuki bali pia mafundi seremala ili hatimaye waweze kutengeneza mazingira bora ya nyuki kwa kutumia miti iliyopandwa badala ya ile ya asili ili kutunza mazingira sambamba na kusaidia wafugaji kupata mizinga ya kisasa kama anavyoelezea fundi seremala huyu.
Sisi wanakakonko katika kuelekea katika siku ya nyuki duniani tumepata mafunzo kupitia shirika hili la FAO katika mradi huu wa Kigoma Joint Program kwa ajili ya utengenezaji wa mizinga bora ya kisasa ambayo itasaidia katika uzalishaji bora wa nyuki, lakini pia inasaidia katika utunzaji wa mazingira.
Na sasa umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Mchambuzi wetu juma hili ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA Onni Sigalla. Anachambua maana ya maneno chaedele au chudele.
Katika lugha ya Kiswahili tuna neno chaudere au chudere, unaweza ukasema chudere pia. Hili ni neno ambalo ni la kawaida kabisa katika Uswahili kwa maana ya mtoto wa kwanza kuzaliwa, au unaweza ukasema kifungua mimba. Sasa wengi tumezoea kutumia neno la Kiingereza kwa maana ya firstborn. Sasa firstborn kwa Kiswahili ni chaudere au chudere. Katika matumizi yake unaweza ukasema tu mathalan, chaudere wangu sasa anasoma kidato cha kwanza au sasa anamaliza chuo kikuu.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.